Wamekufa wangapi? In general wamekufa wangapi?
Alianza bibi yangu, akaja kaka yangu, akaja mdogo wangu, akaja baba yangu mwaka jana mwezi wa 5.
Bibi yako, akaja kaka yako, akaja mdogo wako. Amen. Hebu anza vizuri.
Yaani baada ya bibi yetu kufariki, hatukujua kwamba kuna hilo tatizo. Tukaona tu ni jambo la kawaida, Mungu amefanya kazi yake. Tukakaa, akaja akafariki kaka yangu, alikuwa ni mwanajeshi Morogoro. Akaanzia tu kama vile kuwa na kichaa. Wakamleta Bugando, akuchelewa sana, wakamhamisha akampeleka Bukombe. Baada ya hapo akawa amefariki. Baada ya hapo tukazika, akaja akaugua tena mdogo wangu ambaye alikuwa amefaulu kuingia Nganza hapo nani Uilevo. Baada tu ya kwenda kuripoti, akafika akaanza kuugua, akaugua sana. Baada ya muda mfupi akawa amefariki. Mwaka jana baba yangu ameenda tu shamba, kufika kule shambani kaenda mzima, kurudi tunakuja kuambia baba amefariki, amefia shambani.
Unaona, hicho ndicho kinachoua familia yake. Hicho ndicho kinachoua familia yake.
Acha familia ifaishe. Hakuna, wanatesa familia hii. Hakuna, wanamtesa mno, wanatesa familia. Hakuna, hapana, huyo afe kabisa, anateseka mno, wanateseka tu. Wanateseka familia yote. Ishe. Ishe.
Wewe nani?
Wewe.
Wewe nani?
Mimi ni baba yake.
Wewe mama yake
Baba yake alinifanya haya duniani mtoto.
alifanya nini? Tafuta microphone yenye nguvu.
Alifanya maagano.
Microphone yenye nguvu.
Alifanya maagano.
Aha.
Alifanya maagano na waganga.
Alifanya maagano.
Akasema
Akasema
kila mwaka baada tunywe damu, tunywe damu, tufe, tunywe damu tuishi, tunywe damu tuishi.
isimsogelee sana. Kila mwaka wewe sogea hapa na nani yako, sogea pale.
Dunia, dunia inaisha. We Mungu, we Mungu, we. Mungu we, Mungu wewe, uwe Mungu, unaweza Mungu.
Nasema useme vyote ulivyofanya. Uliowachukua umechukua msukule au umechukua msukule?
Wanafanya kazi kuzimu.
Wako wapi? Nataka uwarejeshe wote. Nataka uwarejeshe wote.
Wanateseka, wanateseka sana.
Nataka uwarejeshe.
Wanalia, wanalia,
Nataka uwarejeshe wote.
wanalia. Kizazi kinalia, kizazi kinalia, kizazi kinalia.
Hebu mwachie mikono, mwachie mikono, mwachie mikono. Mwachie mikono. Na kuamuru. Nasema amka, amka, amka. Na kuamuru kwa mamlaka, amka. Amka. Amka, ongea na mimi. Amka. Nasema amka.
Nainuka.
Amka.
Aya.
Amka haraka.
Aya, nainuka.
Nasema amka. Aya, amka.
Aya.
Aya, mpe nafasi, amka.
Aya.
Amka haraka.
Aya.
Amka usimame na kuapisha kwa jina la Yesu, amka. Njoo hapa nilipo. Njoo hapa. Aya, usiongee ukiwa umesimama. Ongea ukiwa umesimama. Wako wapi mliowaua? Mmewachukua msukule, mmewaua.
Wanakufa kabisa.
Wamekufa kabisa. Mko wangapi?
Tuko wengi.
Mko wangapi?
Tuko wengi.
Mko wangapi?
Wengi sana.
Hamna idadi.
Wengi mno.
Ni wachawi, ni mapepo. Ni wachawi, ni mapepo.
Alitoa kule.
Nyinyi ni wachawi, ni mapepo.
Aliwavusha maji.
Aliwavusha maji. Sasa niambie, agano liko wapi kwenye familia? Wapi mmeweka agano? Agano liko wapi?
Niko kule.
Wapi?
Huko. Huko.
Mlitumia nini? Mlitumia nini?
Alitumia damu.
Damu ya nini?
Damu ya wanyama.
Mnyama gani? Mnyama gani alitumika?
Wanyama wa kule hivi.
Yupi?
Huko, huko.
Mtaje jina, mtaje jina.
Huko.
Mtaje jina.
Huko jamani, huko.
Taja!
Huko kule kuzimu kule.
Nasa
Baba yake alisema, nataka watoto hawa waishi katika maisha ya kuniheshimu na kunitenda huyu mke wangu mdogo, maana hawataki kumjua, maana wanamuona kama amekuja kuvuruga familia, amekuja kuvuruga familia, haitaki.
alisema nini? Wewe mwenye kamera wewe unazunguka, uwe faster bana. Unaona mikono iko mfukoni.
Mungu wangu we.
Nataka nielewe hivi, huyu mama ni mama ya hii familia au ni mama mwingine?
Hakuna.
Yeah.
Yule mama alikuwa kama mfanyakazi wao, alikuja kulea watoto.
Oh. Alikuja kulea watoto.
Amechukua familia yote.
Alichukua, anasomba tu, anasomba tu.
Sasa ninakuapisha.
Sasa baba yao anatumikishwa kule, anachukua na gari, anafanyia kazi usiku kucha, anarudi amechoka, analia mashingo, analia mabega. Baba yangu analia sana, baba analia sana huko, anateseka mno, anateseka. Hapo yule mama anakuja kama kusalimia, anamkuta mama mjane, anasikitika, anamwangalia kwa jicho la huruma, analia.
Kaa upande vizuri.
Mungu wangu, mume wangu anakufa. Mama, mama, mama.
Sasa ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, mwachilie, toka. Acha tumbo na kichwa. Toka. Pigwa kwa moto wa radi katika jina la Yesu Kristo. Nasema hii familia kuanzia leo ifunguliwe. Nasema hii familia ifunguliwe. Ufe. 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 Wewe mwanamke mchawi, ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe na uchawi, pigwa kwa moto. Natuma moto wa radi ya nguvu za Mungu ikukute mahali popote ulipokaa, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hii familia imekombolewa leo. Mpigie Yesu makofi kanisa. Chapie Yesu makofi mengine, kwa sababu haya ni mateso ambayo mnaona kwamba alikuja mfanyakazi akaingia kwenye hii familia. Mfanyakazi, sisi tunaelewana vizuri? Mfanyakazi amebeba mama mpaka baba. Mfanyakazi amechukua familia nzima. Ndio maana tunasema njoo vunja vifungo kwenye madhabahu ya Safina. Hautaondoka kama ulivyokuja, hata kwa lazima utapona. Chapie Yesu makofi. Nasema utapona hata kwa lazima. Utaenda umefunguliwa na uko huru. Bwana Yesu asifiwe. Simama mahali ulipo. Nikuombe usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Warudishe vitu vyote walivyochukua kwenye familia. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Inua mkono wako sasa namna hiyo. Inua mkono wako afuatize maneno haya. Sema katika jina la Yesu. Kuanzia